Ni Kibundani.
Kibundani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada tuko Kibundani na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa dada yetu Fatma Sufi. Lengo na mashabaha kutaka kuchimbiwa hiki kisima ni thawabu zimfikie mama yake. Mwenyezi Mungu antimizie nia yake hiyo, na yeye ambaye ameweza kusimamia ufadhili kama huu, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tuendelea kuwashukuru wafadhili wetu wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwanza natoa shukrani zangu za dhati za ndugu zangu Abu Shuraim na Ustadh John Bega na dada yetu Fatma ambaye hayuko hapa, lakini kwa kusikiza kilio cha watu wetu wa Likoni na watu wetu hapa hususu hapa watu wetu wa Kibundani. Tumetoka kule Mvwakani, pia kulikuwa na kilio kama hicho cha maji kwa muda wa nyuma, na leo tumeweza kutimiza, tumefungua kile kisima na hivi sasa tuko hapa
Ngoja kidogo tutakatiliza, nataka tuka hivi mwangazo sababu ya
kwa sababu mwangaza na yeye ende kule
iende huko.
So. Tuseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru sana dada yetu Fatma ambaye hayuko hapa, ambaye amesema atajenga kisima hichi na thawabu zimwendee baba yake pale alipo, na tumuombee maghfira mema, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie miongoni mwa minal faizina. Nimshukuru sana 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 kwa sababu tushaambiwa katika mambo yote ambayo mwanadamu utafanya, lakini yale ambayo ukifa hayatakatika ni katika sadakatu jaria. Na katika sadakatu jaria kuchimba kisima ni moja katika njia za sadakatu jaria, kwa sababu watu watatumia yale maji. Huku imekuwa ni changamoto, kina mama wanapata shida, wenda mbali kwenda kubeba maji, wanachoka, mambo mengi, saa nyingine vitu vingi havifanyiki kwa sababu ya maji. Lakini kila tunapotimbiwa visima kama hivi, basi kina mama huwapumzika sana, huwa tunapata afueni kubwa sana. Na kwa sababu Mtume ashatuambia anayewafanyia mema mlipeni, na kama hamwezi kumlipa muombeeni Mwenyezi Mungu. Na inshallah na sisi tutamwombea Mwenyezi Mungu sana Bi Fatma, na tumuombee sana baba yake. Mwenyezi Mungu ampe maghfira, Mwenyezi Mungu amjalie thawabu zake ziwe ni zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu ampe ujra siku ya Kiyama na siku ya hesabu. Mwenyezi Mungu amweke katika kundi la minal faizina. Kila uchao sisi tutaswali, kila tunaposwali tutamtilia dua zetu. Mwenyezi Mungu pia amuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu pia ampe umri tawil. Mwenyezi Mungu hasadi pia aziepushe, azieke kando inshallah. Twakushukuru Abu Shuraim, Ustadh John Bega, mumfanya mingi sana. Mwashirikiana na watu wengine, sisi tukiwemo pia katika shughuli zile. Lakini ikiwa nyinyi hamkushughulika vile, wale wengine wangejuaje kama huku Kibundani hakuna maji? Kama kule Mvwakani ilikuwa hakuna maji, kama sehemu ile pale kulikuwa hakuna msikiti. Na unaambiwa wewe katika hairati kufanya vile unavyoshughulika, ikiwa wewe utaleta wafadhili basi na wewe una fungu lako. Ikiwa wewe utatia hata kama jiwe lako moja una fungu lako. Ikiwa utaweka simiti yako moja ni mbili, wewe na wewe una fungu lako. Jamani, sisi kama Waislamu lazima tuilinganie dini. Na katika kulingania dini, haya pia ni mambo ya kidini, kwa sababu leo maji ni uhai. Bila maji mtu utaishi vipi? Hakuna maisha kama hakuna maji. Lakini leo tukipata maji, kila unapokunwa lile tama la maji, wewe watia dua kwa yule aliyefanya jambo hili na ujira unamfikia pale mahali alipo. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Naam, ni mamake Abu Shuraim asema vizuri. Kwa hivyo mamake Bi Fatma, Mwenyezi Mungu amjalie ule ujira uweze kumfikia. Mwenyezi Mungu amjalie kwa njia hii ya sadaka, Mwenyezi Mungu aijalie kuwa itampatia msamaha, na kwa njia hii ya sadaka iwe itamuondolea hasadi, na katika njia hii ya sadaka iwe itampa kinga inshallah. Na sisi tuamini kama Waislamu, ukimkopesha Mwenyezi Mungu naye atakulipa, maanake Mungu hakopesheki. Utakachokifanya leo atakulipa hapa ulimwenguni, na kesho akhera kuna ujira wako atakupatia. Mimi nashukuru sana Ustadh John Bega huku mkwetu. Mimi sinione niko kule Sheli, lakini mimi ni Mkinagandi, Kibundani wenyewe ni hawa unaowaona huku, ndio watu wetu, wazee wetu wako huku, ndugu zetu wako huku.
Twashukuru sana jambo hili tena sana, na tushaambiwa kwamba lazima tutoe tunavyovipenda. Kama ni pesa wazipenda, hazitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Untoa pesa zako zinjenga kisima, untoa pesa zako zinjenga msikiti, untoa pesa zako unampeleka mtoto madrasa wamlipia, unamnunulia uniform za madrasa. Tujitahidini, tuko leo ulimwenguni, kesho hatuko. Hisabu kule, kesho nyingine. Kama mimi hutoulizwa hisabu, sijui president ni nani wala gavana ni nani, hisabu itakuwa nyingine kule. Kwa hivyo zile hesabu za kule paka tujipange nazo, tuwe nazo sambamba. Mimi leo ninakuja kwa sababu nashughulika na hawa wenzangu katika mambo haya ya hairati, lakini nitakuja tena kisiasa, kisawa sawa kisiasa, ama sivyo kina mama mupo, nitakuja vizuri sana, malete madera, malete kila kitu. Lakini pia leo sitawata hivi hivi. Leo pia sitawata, nitawapa 5,000 za soda hapa. Munwe soda sawa sawa, munwe soda. Lakini umi utatukua namba ya kiongozi wao, lida wao hapa, ndio tupange tuwajue wangapi walete madera yao, na tuje hapa tuzungumze mambo ya kisiasa. Nafikiri Shikadabu ndio imebenefit sana na uongozi wangu. Ukiangalia Mvwakani kule, ukiangalia Shonda kule, ukiangalia Shikadabu sekondari nini, mambo tungu na nzima, na barabara nyingi twazileta, ama sivyo? Na vijana wafanye skills. Wafanye skills, mtapanda kazi pia nyinyi. Musome vijana, Dongo Kundu yaja, kazi zaja. Na zataka watu ambao wafanya kazi za mikono, wafanya welding, wafanya carpentry, wafanya mechanic, electricians, hizi kazi ndogo ndogo, masonry za ujenzi. Ndooni pale Village Polytechnic ya vijiweni pale, muje mupate miezi mitatu, miezi sita upate certificate yako. Kule TVET ya Bubu miezi mitatu, miezi sita wapata nini yako. Ndooni ili kusudi zile kazi za Dongo Kundu, saizi tunafadhili 167. Na hivi karibuni watu wataanza kuchukuliwa kazi kule. Kazi tuzipateni wenyewe. Kwa hayo mengi ama machache, mimi nawapenda na bado nasimama 2027, mpate nguvu 2032, mpiganie ugavana, mwanamke wa kwanza wa Kidigo kuwa gavana hapo tutakapokujaliwa.
Kala waviri bwana, kala wa kwanza.
Kwa hayo wa kwanza kwa hapa Likoni hapa, kwa hapa Mombasa County ushamwona mwanamke mmoja.
Unaona kwa mdi.
Kwa Mdigo achani kule tunaye mmoja, lakini kwa hapa Likoni Mombasa hakuna. Tunataka tuanze hapa, sawa. Kwa hayo mengi ama machache, Ustadh John Bega, Abu Shuraim jamani, na dada yetu Fatma, tuwaombea Mwenyezi Mungu jamani. Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia roho kama hiyo. Mwenyezi Mungu awape subra, Mwenyezi Mungu aondoshe na hasadi, kila shari Mwenyezi Mungu aiepushe kando. Familia zenu Mwenyezi Mungu ziwape mapenzi, ziwape furaha. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, ikiwa mna matatizo ya maradhi, Mwenyezi Mungu awapatie wepesi, awapatie afueni inshallah. Na sisi inshallah minal faizina, inshallah minal faizina. Amin, amin, wa billahi tawfik. Amin, amin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.